Kavu hapa hapa. Taendelea kufanya analysis ndani ya ofisi yangu. Balozi Idi alikuwa pale Dubai kama mkuu wa kituo cha Dubai, sasa anakwenda Uturuki, nafasi ambayo tumemtoa Balozi Mohamed kule pale Uturuki. Kwa hiyo hao ndio washauri wa rais mambo ya siasa. Mangwengwe hawa wanne, Lukuvi, Bulembo, Haji. Siasa tumeiachia chama completely, lakini kule kwenye chama kuna nenda rudi, vuta, burura, sukuma nini. Lakini kama mnavyojua, niliteua waziri ndani ya ofisi ya rais mwenye kazi maalum, kaka yetu Mkuchika. Sasa hii ndiyo kazi yake maalum, peke yake asingeweza kufanya. Kwa hiyo nimemteulia maveterani wenziwe hawa waende wazame huko chini. Kabidhi wasii mkuu na kabidhi wasii mkuu na naibu wako. Nyinyi nimewateua juzi baada ya kuwaondoa wote wawili waliokuweko pale. Nilikuwa nategemea watu wapate huduma ndani ya ile ofisi, huduma za kuridhisha kabisa. Kilichokuwa kinatokea mle ndani ni ugomvi. Labda nilikuwa nasema wote kina mama, ndio maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa. Lakini ukiangalia kwa ndani kulikuwa kuna kuto kutekelezeka kwa kazi vizuri. Mwingine akisema mwingine anakasirika, mwingine akirekebisha mwingine anachafua. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka upande wote wawili wapangiwe kazi nyingine. Sasa nendeni nyinyi wawili, nataka mkashirikiane, mkatoe huduma kwa wananchi, ile ni kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Nchi yetu inakuwa, haikui kwa size, size ni ile ile, lakini inakuwa kwa mambo. Tumeamua kuifungua, inapofunguka na mambo mengi yanakuja ndani. Kwa hiyo wasaidizi wanatakiwa wawe wengi zaidi ili mambo yaende. Lakini population imekuwa mno, idadi ya watu ni wengi mno, watu wote hawa wanataka huduma. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila sekta kuna watu wameshika pahali ili kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunafanya mabadiliko haya kwa lengo hilo. Wale wanaoteuliwa, nendeni kafanyeni hayo, nendeni kafanyeni hayo. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlioteuliwa, niwape pole pia kwa kazi nzito, lakini nendeni kafanyeni kazi. Mawaziri wamekuja kuwapokea na makatibu wakuu wenu wako hapo. Nawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi iendelee.